Karibu tena mtazamaji wa Mchezo HD, tunasema mchezo unaochezwe. Sasa siku leo nakuletea story kuhusiana na MADEE ALI ambaye kwa upande mmoja hapa Tanzania ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Yaani unaposema wananchi basi MADEE ALI huwezi kumtoa, ni mwananchi kweli kweli. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, MADEE ALI aliposti akiwa katika uwanja wa Arsenal Fly Emirates pale jijini London ambapo alikwenda kushuhudia mchezo wa Arsenal. Kwenye caption ya picha hiyo MADEE ALI aliweza kuandika kwamba yeye ndio rais wa Arsenal nchini Tanzania. Sasa nanukuu maneno ambayo aliandika MADEE ALI. Sio mtu anatokea na kukulu ndani ndani huko. Anasema yeye rais wa Arsenal Tanzania, wakati hajai kukanyaga Emirates Stadium. Yeye kutwa yupo kwenye viwanja vya timu zingine. Kenge mkubwa. Sasa hivi akijiita rais, tunafufua DANGOTE ampige. Sasa huyo ndo MADEE ALI ambapo ni shabiki wa Arsenal kindakindaki pamoja na ni mwananchi kwa upande wa Tanzania. Anapozungumzia mwananchi basi MADEE ALI ni shabiki kindakindaki wa Yanga na kadi anayo kwenye pochi yake. Lakini hapa chini alileta utani kidogo na kusema tunafufua DANGOTE ampige. Sasa DANGOTE ni nani? DANGOTE huyu ni kijana ambaye aliweza kufanya vurugu sana, alikuwa ni tishio huko Arusha ambapo alikuwa akijihusisha na matukio ya kiuhalifu, kupiga watu, kunyang'anya. Sasa MADEE alisema kwamba tutamfufua huyu dogo ili aweze kuja kumpiga huyu rais wa Tanzania ambaye anajiita rais wa Arsenal Tanzania. Ni rais gani huyu ambaye mwingine ambaye yupo Tanzania ambaye anajiita rais wa Arsenal Tanzania pasipokuwa na kibali cha kujiita jina hilo, ingawa yeye ndio kajipa utaifa huo na kujiita rais wa Arsenal Tanzania. Kwa hiyo MADEE ALI amejipa cheo hicho ya kujiita yeye rais wa Tanzania baada ya kuonyesha kwamba yeye ni shabiki mkubwa kindakindaki wa Arsenal kutoka Tanzania. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye atakuwa anawakilisha mashabiki wote wa Arsenal hapa nchini